Naam, ni siku nyingine tena Jumanne ya Aprili mosi 2025. Na unaweza kuita Idi Pili. Nami nakutakia Idi Mubarak popote pale ulipo mtazamaji wa Mlimani TV, na karibu sana katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, na hiki kikiwa ni kipengele cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Emmanuel Mwela. Karibu basi tuangazie kile kilichoandikwa katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Na tuanze sasa kwa kulitazama gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, ambapo habari kubwa imeandika Samia aonya vurugu, na katika vidokezo asema wavunja amani hawatavumiliwa. Ukurasa wa 4 unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa, Dr. Mwinyi asema tuilinde amani na tusaidiane. Na katika vidokezo Mufti mkuu wa Zanzibar ahimiza utii kudumisha utulivu. Ukurasa wa 2 unao ndani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine iliyoandikwa hapa, UDSM yasifu uzalendo wa Balozi Mwapachu. Ukurasa wa 21 umeandika undani wa taarifa hiyo. Na tukizigeukia sasa kurasa za nyuma kunako michezo na burudani, habari iliyoandikwa hapa ni Serengeti yaanza vibaya AFCON. Yaanza vibaya vipi? Basi gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki linao ndani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine imeandika Simba ya msifu Mo kuchagiza mafanikio. Ni mafanikio yapi? Ukijipatia nakala yako ya gazeti hili utaweza kujua undani wa taarifa hiyo. Na habari nyingine imeandikwa homa mechi ya Yanga na Tabora United yapanda. Yapanda vipi? Jipatie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Afrika Mashariki, ili uweze kujua undani wa taarifa hiyo. Na tukigeukia sasa katika gazeti jingine, gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa iliyoandikwa hapa ni Rais Dr. Samia asema tusiruhusu itikadi za siasa kutugawa. Ni kutugawa vipi? Basi jipatie nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua undani kabisa wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine, Rais Mwinyi atoa neno kuelekea uchaguzi mkuu. Ni neno lipi hilo amelitoa Rais Mwinyi? Basi jipatie nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua undani kabisa wa taarifa hiyo. Na tukigeuka sasa katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, Fadlu ashusha pressure Simba. Ni pressure ipi ambayo ameishusha? Gazeti la Uhuru ukweli daima lina undani wa taarifa hiyo. Lakini bodi ya ligi kudhibiti upangaji matokeo, habari yote kuta katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Na habari nyingine, Yanga kuifuata Tabora United kibabe. Ni kibabe vipi? Ukurasa wa 21 unao ndani wa taarifa hiyo. Na tukiliangazia sasa gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa iliyoandikwa hapa ni Samia waonya wachezea amani. Habari yote kuta katika ukurasa wa 2 na 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na habari nyingine imeandika CCM na Chadema na ACT ni mwendo wa jino kwa jino. Ni jino kwa jino vipi? Basi jipatie nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua undani wa taarifa hii. Lakini habari ya mwisho iliyoandikwa hapa ni WHO nayo kupunguza wafanyakazi. Ni kwa nini wanapunguzwa? Basi ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hiyo. Na tukimalizia sasa na gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili ni maalum kwa ajili ya michezo na burudani. Habari zilizoandikwa hapa ni Jonas Mkude akumbushia mbali na mwaka 1947. Ni mbali vipi basi amekumbushia Mkude? Unaweza kujipatia nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua undani wa taarifa hiyo. Lakini yaliyomo ndani ya begi la daktari wa uwanjani ni yapi hayo yaliyomo? Basi Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani lina undani wa taarifa hiyo. Na habari ya mwisho iliyoandikwa hapa ni saa 24 za moto. Ni saa 24 za moto vipi? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani ili uweze kujua undani wa taarifa hiyo. Na mpaka kufikia hapo ndio mwisho yasemavyo magazeti asubuhi ya leo. Jina langu ni Emmanuel Mwela, nikutakie tu Idi Mubarak mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo, lakini kwa Resma bado inaendelea. Uwe na wakati mwema.